Hujambo na karibu sana mtazamaji wa Best TV. Unakumbushwa kubonyeza subscribe button hapo chini ya video yako. Kumekuwa kuna historia nyingi katika jiji la Sato na Sangara jijini Mwanza. Je, ulishawahi kusikia jina Mwanamalundi? Au tulitaje Kisukuma? Mwanamalundi ni jina la mtu maarufu katika masimulizi ya kabila la Wasukuma. Alikuwa mcheza ngoma au mbina mashuhuri kutoka kabila hilo ambaye alipewa jina hilo kama utani, likimaanisha miguu miembamba na mirefu. Miongoni mwa maajabu aliyeonyesha katika jamii hiyo ambalo mpaka leo kabila la Wasukuma likirejelea kama tukio la kihistoria ni pale tu mtu huyo alipokwenda kuketi katikati ya mwamba uliopo katika ziwa Victoria, Nyanza, leo hii maarufu kama Bismarck Rock, na kuacha alama za makalio yake pamoja na kugongelea mambo za miti katika mwamba huo na kuzama. Alizaliwa kijiji cha Mwakwibilinga, wilaya ya Kwimba, mkoani Mwanza mwaka 1892. Baba yake aliitwa Bugomola na mama yake aliitwa Ngolo. Wazazi hawa wawili hawakujaliwa kupata watoto kwa muda mrefu sana. Uzee uliwakaribia bila hata kupata mtoto. Jambo hili liliwakosesha sana raha, hasa mzee Bugomola ambaye alitamani sana japo apate mrithi wa mali zake. Hali hii ilimfanya Bugomola kuwa mtulivu na mpole muda mwingi katika maisha yake. Katika jamii ya Wasukuma wakati huo, mwanamke asiposhika mimba ndani ya kipindi cha miezi 6 hadi 12 tangu aolewe, ilikuwa ni lazima aende kwa mganga kujua kinachomsumbua. Ni nyakati ambazo hakukuwa na makanisa ya maombezi kama ilivyo leo hii, misikiti ya kuomba dua wala hospitali. Waganga ndio watu pekee waliotatua matatizo mbalimbali ya jamii zao. Mzee Bugomola na mke wake Ngolo wakaamua kwenda kwa mganga upande wa mashariki ya kijiji walichokuwa wakiishi Mwakwibilinga, ili wapate ufumbuzi wa tatizo lao. Mganga aliwaambia ujio wao hata kabla hawajaeleza shida yao wenyewe. Mganga akawatengenezea dawa kisha akawaambia kwamba Ngolo, yani mama au mke, atashika mimba na atazaa mtoto wa kiume ambaye atakuja kuwa mashuhuri siku za hapo baadaye. Lakini kwa bahati mbaya, Bugomola, baba au mume, hatoweza kumuona mtoto huyo, yani Bugomola atafariki kabla mtoto hajazaliwa. Habari hii inafurahisha sana Bugomola, pamoja na kwamba aliambiwa atakufa bila kumuona mtoto, mkewe pia alifurahi kusikia kwamba atashika mimba. Bugomola hakujali kifo chake, sababu hata umri wake ulikuwa umeenda kidogo. Furaha yake kubwa ilikuwa ni kumpata mrithi wake. Walirudi nyumbani wakiwa na furaha kubwa. Bugomola hakuweza kuficha furaha yake. Muda mwingi alionekana ni mwenye tabasamu na vicheko vingi, tofauti kabisa na vile watu wanavyomzoea kumuona. Baada ya wiki kadhaa, Ngolo alishika mimba. Mimba ilipotimiza miezi 3, Bwana Bugomola aliaga dunia bila hata kuugua. Ngolo ambaye alikuwa ni mjane wakati huo alilea mimba hiyo hadi ilipofika miezi 9. Siku moja kabla ya Ngolo hajajifungua mtoto, wingu kubwa lilitanda angani, mvua kubwa na yenye radi kali ikaanza kunyesha. Mtoto aliyekuwa tumboni akaruka mruko usio wa kawaida, na kisha ikasikika sauti ya kitoto kutoka tumboni ikisema, "Mayu ni bialage," yani mama nizae. Ngolo alishtuka na kuingiwa na hofu baada ya kusikia sauti hiyo, hivyo akamuita mama mkwe wake na baadhi ya majirani ili nao waweze kuwa mashahidi wa sauti hiyo.
Kwa bahati nzuri, sauti ile ikajirudia tena ghafla na uchungu ukamshika Ngolo, yani mama yake na Mwanamalundi. Ilikuwa ni mwaka 1892 Ngolo alipojifungua mtoto wa kiume mwenye maajabu tangu akiwa tumboni mwake. Mtoto huyo akaitwa Igulu, yani mbingu. Igulu Mwanamalundi alizaliwa akiwa mwenye afya njema kabisa, isipokuwa tu miguu yake ilikuwa ni miembamba na yenye nyayo kubwa tangu alipozaliwa. Kutokana na wembamba wa miguu yake, jamii ikampa jina la utani Mamilundi, ikimaanisha mamiguu membamba. Igulu alikuwa ni mtu mwenye aibu sana enzi za utoto wake. Alikuwa akiwakimbia wageni wasimuone na kuuficha uso wake kwa aibu. Pamoja na aibu alizokuwa nazo, alipenda sana kuzurula mitaani akiwa ameambatana na marafiki zake. Baadhi ya wazazi hawakupendezwa na tabia yake ya uzurulaji akiwa ameambatana na watoto wao. Mara kadhaa wazazi wa marafiki wa Igulu walimtamkia Igulu Mwanamalundi maneno mabaya kila Igulu Mwanamalundi alipotoka kuzurula na watoto wao. Walimwambia kwamba Mamilundi galio lilihumbula bana bise, ikiwa na maana mamiguu yake marefu linarubuni watoto wetu. Katika ujana wake Igulu alipenda sana kucheza ngoma aina ya kahera. Kila aliposhiriki kucheza ngoma alipenda sana kuuficha uso wake kwa kitambaa cheusi. Katika mashindano ya kucheza ngoma hiyo, Igulu na marafiki zake walishindwa kuwa washindi. Watu kama Samike, Mwanikinga, Mwanilongo na Gindunkima walikuwa si rahisi kuwashinda katika uchezaji wa ngoma. Ni watu ambao walijua kucheza ngoma kwa umahiri kuliko Igulu Mwanamalundi. Mara nyingi matumizi ya uchawi yalihusika katika kuwapa ushindi wa kucheza ngoma hiyo na kukubalika kwa watu mbalimbali. Kutokukubalika kwa Igulu Mwanamalundi na marafiki zake mbele ya jamii, hasa katika uchezaji wa ngoma, kulipelekea achukue uamuzi wa kwenda kwa mganga. Igulu alishawishi vijana wenzie waende kwa mganga atakayewapa dawa ya mvuto kwa watu na kuwa washindi nyakati zote za mashindano ya ngoma. Vijana wenzie walikubali, sababu kwa nyakati zile swala la kwenda kwa mganga lilikuwa ni jambo dogo sana. Ni kama leo hii wewe unavyoumwa unakwenda duka la madawa kuchukua Panado ama Paracetamol. Safari yake kuelekea mashariki zaidi mwa kijiji chao ikawadia. Mganga alikuwa ni mwanamke mwenye umri ufaao kuitwa bibi. Ndani ya kijiji cha Nyaraja, wilaya ya Iramba, mkoa wa Singida, walipokelewa vizuri na mwenyeji wao. Aliwachukua wiki moja bila kuhudumiwa chochote kile. Siku ya 8, mganga akawaamuru wachukue panga na majembe kuelekea porini ili wakachimbe dawa itakayowasaidia kupendwa na watu. Wakifika porini, yule bibi mganga alitafuta vinyonga watatu kwa idadi ya vijana hao wanaotaka dawa, kisha akawaambia wachimbe mashimo yenye nusu ya urefu wao. Vijana hao wakachimba mashimo hayo huku wakiwa na vinyongo vichwani mwao. Walipomaliza kuchimba, bibi mganga akawaambia wafunike mashimo hayo kwa kuni kavu. Vijana hao wakatii maagizo ya bibi mganga, na kisha bibi akawatoa vinyonga waliokuwa wameng'ang'ania kwenye vichwa vya vijana hao watatu, na kisha akawadawa midomoni vinyonga hao, na kisha akawaweka juu ya kuni zilizofunika mashimo yale.
yaliyochimbwa na vijana wale watatu. Mara baada ya kuwaweka vinyonga hao juu ya kuni zile, moto ukawashwa ili kuwachoma vinyonga hao. Hazikupita dakika kadhaa wakiwa wanashuhudia kuteketea kwa vinyonga hao, ghafla akatokea kifaru katika mazingira ya kutatanisha na akaanza kuwafukuza watu wote akiwemo yule bibi mganga. Igulu Mwanamalundi ama Ng'wanamalundi kama Wasukuma wanavyomtamka, aswa swadakta, ilimlazimu apande juu ya mti kujinusuru na madhira hayo ya mnyama kifaru. Wale vijana wawili walitimka mbio na hawakurudi tena. Bibi mganga akararuriwa na yule kifaru mpaka akapoteza maisha, na kisha kifaru akamjia Igulu Mwanamalundi ama Ng'wanamalundi aliyekuwa juu ya mti na kuanza kuudhuru ule mti kwa pembe yake. Kifaru akufanikiwa kuangusha ule mti zaidi ya kubandua tu magome. Kifaru alipochoka akaamua kuondoka na kutokomea kusikojulikana. Igulu Mwanamalundi akashuka juu ya ule mti na kumwendea bibi mganga ambaye muda huo alikuwa ni marehemu. Igulu akaubeba mwili wa yule bibi mganga na kuurudisha nyumbani. Akiwa njiani, ule mwili wa bibi mganga uliyekuwa mabegani mwake ukaonesha kuwa ni kama vile unavuta pumzi mapafuni. Ghafla yule bibi akapiga chafya na kuamka, kisha akamuuliza Igulu Mwanamalundi, baja hali abianda abahalaha, akimaanisha kuwa wako wapi vijana waliokuwa hapa. Igulu akamwambia kuwa wale vijana wenzie wamekimbia baada ya kumuona yule kifaru. Bibi mganga muda huo alionekana kuwa ni mzima kabisa na hana majeraha tena. Akaomba warudi eneo la tukio ili wachukue dawa. Wakiwa njiani kurudi eneo la tukio, yule bibi mganga akamsifia sana Igulu kwa kumuita ni mwanaume kamili aliyekuja kweli kutafuta dawa. Bibi akaokota yale magome yaliyobanduliwa na kifaru na kisha wakaondoka nayo. Walipofika nyumbani, yule bibi akaamua kumwambia ukweli Igulu Mwanamalundi kuwa yule kifaru ni yeye mwenyewe bibi. Aliamua kujibadili ili kuwapima uwezo wao wa kuvumilia magumu. Kwa kuwa Igulu pekee ndiyo aliyeonyesha yuko imara, bibi yule alimtunuku dawa nzuri zitakazompa mvuto na nguvu katika ngoma zake. Wale vijana wawili walipitiliza hadi kwao bila kurudi tena kwa mganga. Bibi mganga alimpa masharti Igulu baada ya kumpa dawa. Bibi mganga alimzuia Igulu Mwanamalundi kumparaza mtu yeyote au kumnyoshea kidole. Iwapo atafanya hivyo, basi aliyeparazwa au kunyoshewa kidole atakufa hapo hapo. Hatari hii. Igulu Mwanamalundi aliporudi kijijini kwake na kisha kucheza ngoma za kwanza baada tu ya kurudi kutoka kwa mganga, alishinda. Kuna nyakati Igulu aliamua kucheza ngoma akiwa juu ya jiwe kubwa. Wakati akicheza ngoma hizo, nyayo zake zilionekana juu ya mawe aliyekuwa akitumia kucheza ngoma. Ni alama za nyayo ambazo zipo mpaka leo pale kijiji cha Nyandekwa, wilaya ya Kahama, mkoa wa Shinyanga. Ni kama kilomita 10 tu kutoka makao makuu ya wilaya. Kuna nyakati Igulu alitengeneza mashimo ya mchezo wa bao juu ya jiwe kwa kutumia kisigino chake. Ni alama ambazo pia bado zipo kijiji cha Nyandekwa, Kahama, Shinyanga. Igulu aliposhinda mashindano ya ndani ya kijiji, akaamua kuomba kushindana na wapinzani wakubwa zaidi walioishi kijiji cha Ngwagala, wilaya ya Maswa, yani akina Samike, Mwanikinga, Mwanilongo na mwanamke mwenye nguvu za kiganga aitwaye Gindu Nkima. Hawa watu wanne walikuwa hawana mpinzani katika ngoma, lakini Igulu Mwanamalundi akajitosa kushindana nao kwa mara nyingine.
Mwanamalundi alipofika kwenye mashindano akafanya miujiza kwa kujirefusha kama ngongoti asiye na magongo yoyote yale, na kisha akaanza kucheza huku akiwa ameficha uso wake kwa kitambaa cheusi kama kawaida yake. Wakati anacheza ngoma akiwa ana urefu wa ngongoti, baadhi ya watu walijaribu kugusa na kuifunua miguu yake ili wajue kulikuwa kuna nini. Wote waliothubutu kuigusa walikufa baada ya muda mfupi katika ngoma hiyo. Gindu Nkima akatumia nguvu zake za kiganga kumrudisha Iguru Mwanamalundi kama alivyokuwa awali, yani pasipo kurefuka kama ngongoti. Kwa kufanya hivyo, Mwanamalundi alipoteza pambano hilo. Mwanamalundi akaondoka Maswa na kwenda kijiji cha Nela ambako lilipangwa shindano jingine. Shindano hili Mwanamalundi alishinda kwa kuwa katika safari zake zote kuambatana na jopo la wapishi wa chakula. Ushindi huu ulimkwaza Gindu Nkima, mpinzani wake mkubwa, ambaye aliamua kuloga chakula anachoandaliwa Mwanamalundi ili kisiive hata kikipikwa wiki nzima. Ni hatari hii. Ni kweli kabisa, wapishi wa Mwanamalundi walilalamika kuhusu chakula kutoiva kabisa kwa muda mrefu na kuni zinakaribia kuisha. Hivyo wapishi wakaomba msaada wa kuni kwa Mwanamalundi. Baada ya wapishi kulalamika, Mwanamalundi akasonta, akanyosha kidole kwenye pori fulani eneo hilo na kuambia wapishi waende wakakate kuni. Alikonyoosha kidole, kwa bahati mbaya, wakati ananyosha kidole hicho hakujua kama ndani ya pori hilo kulikuwa kuna mifugo na wachungaji kadhaa ambao wote walikufa na kukauka kama kuni. Tukio hili la kukausha miti na kuua ng'ombe na wachungaji wake lilimuudhi sana Mtemi Masanja watatu, ambaye aliamuru askari wake waende kumkamata Mwanamalundi haraka iwezekanavyo ili awajibishwe. Askari wa Mtemi Masanja waliogopa sana kumkamata Mwanamalundi wakihofia kufa. Iliwalazimu kumkamata tu sababu walimeogopa zaidi Mtemi kuliko Mwanamalundi. Kabla Mwanamalundi hajakamatwa, alijua jambo hilo lingetokea, hivyo akaenda haraka kumwaga mama yake mzazi na kumwachia maagizo. Mwanamalundi alikamua maziwa ya kiasi fulani kwenye kikombe na kisha akampa mama yake na kumwambia, iwapo maziwa haya yataanza kuganda, ujue kuwa nipo katika hali mbaya. Iwapo yataganda kabisa, ujue kuwa nimekufa. Mwanamalundi akachukua shoka isiyo na mpini kisha akaiegamisha ukutani na kumwambia mama yake, iwapo nitakamatwa na kupelekwa kuuliwa, shoka hili itakuwa ikipanda ukutani nikiwa napelekwa kuuliwa. Tukifika eneo nitakalouliwa, bas hii shoka itapanda hadi mwisho wa ukuta kuonesha kuwa tumefika mwisho wa safari. Mama yake alipokea maagizo hayo na haikuchukua muda, Mwanamalundi akakamatwa na askari wa Mtemi Masanja. Mtemi Masanja watatu aliamua kupeleka shauri hilo kwa watawala wa kizungu wa Jerumani ili wamchukulie hatua Mwanamalundi. Uchunguzi ukafanyika na Mwanamalundi akaonekana ana hatia ya mauaji ya watu wasio na hatia. Adhabu ya kosa hili ilikuwa ni kunyongwa mpaka kufa. Katika safari hii ya kunyongwa, Mwanamalundi aliambatana na Makongoro Igana ambaye alikuwa ni mtemi wa Ilemela. Mtemi huyu alikuwa ana hatia ya kuwachapa fimbo Wajerumani baada ya kupita upande usio sahihi katika njia kadiri ya utaratibu wa utawala wake. Mtemi Makongoro Igana kila alipokuwa akisafiri juu ya punda, mkono wake wa kuume ulikuwa umeshika fimbo ndefu. Fimbo hiyo hutumika kumchapia kila atakayepita upande wa kuume katika safari zake. Kwa bahati mbaya, Wajerumani hawakujua utaratibu huo wa Mtemi Makongoro. Siku Wajerumani walipopishana safarini na Makongoro walipita upande wa kuume kwenye fimbo. Mtemi Makongoro akawachapa fimbo wazungu hao kama ilivyo jadi yake. Wazungu hao walishindwa kuvumilia, wakamkamata na kumfungulia mashtaka yaliyomwamuru Mtemi anyongwe kama ilivyo kwa Igulu ama Mwanamalundi. Kaliyaya ni mtu wa pili aliambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa. Huyu Kaliyaya alikuwa ni mtu alionekana ni mwenye ushawishi mkubwa kwa watu wa jamii yake. Kukubalika kwake kulimfanya apate wafuasi wengi ambao walihofia kumpindua Mjerumani. Hivyo Wajerumani wakaona ni bora wamfungulie mashitaka ili wamnyonge kabla hawajawapindua. Kaliyaya alikuwa ni mtu wa kawaida tu, ila ni mwenye ushawishi na kipenzi cha watu. Mtu wa tatu aliyoambatana na Mwanamalundi katika safari ya kunyongwa ni Mtemi Italange wa Bugando. Mtemi huyu aliingia mgogoro na Wajerumani baada ya kuhodhi eneo kubwa la pwani ya ziwa Victoria na bandari zake, kisha akakataa kuwapa Wajerumani. Ili kumnyang'anya utajiri huo, Wajerumani wakaamua kumfungulia mashtaka ili wamnyonge. Zoezi la kunyongwa lilipofika, Mwanamalundi alikuwa ndio mtu wa kwanza kuvishwa kitanzi, kamba iliyofyatuliwa tu ili kumuua. Kamba hiyo ilikatika yenyewe. Zoezi la kumuua Mwanamalundi likahairishwa. Badala ya kunyongwa, akabadilishiwa adhabu nyingine. Ikaja zamu ya Mtemi Makongoro Igana. Mtemi alipowekwa tu kitanzi shingoni na kisha kufyatuliwa kamba hiyo ili kumuua, ghafla kukatokea mfano wa sinema kwenye ukuta. Ni sinema ya kimiujiza ilionyesha matukio ya kivita miaka ya nyuma. Askari wakageuka kuitazama sinema hiyo. Sinema haikuchukua zaidi ya dakika moja ikaisha. Walipomgeukia yeye Mtemi Makongoro Igana, wakaona hana kamba shingoni, huyu naye akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Akaja Mtemi Italange, huyu alipowekewa kitanzi shingoni, naye pia kamba ilifyatuka, akawekwa pembeni na kubadilishiwa adhabu. Ilipofika zamu ya Bwana Kaliyaya, kitanzi kilifyatuliwa ili kumnyonga. Hakika kitanzi kilimuua. Huyu hakuwa mwenye ulinzi wowote katika mwili wake, yani alikuwa ni mtu wa kawaida tu kama mimi na wewe. Ndipo mamlaka za Mjerumani zikaamuru askari wawapeleke watu hao watatu Tabora. Wakiwa njiani kuelekea Tabora, walifika Nzega na kuamua kupumzika kidogo chini ya mti mkubwa nje ya shule ya sekondari ya Chama. Askari wa Kijerumani wakawa wakimuuliza maswali Mwanamalundi kuhusu nguvu zake, na kisha wakamwomba afanye muujiza wa mwisho kabla hajafikishwa gerezani. Mwanamalundi akawaambia askari kuwa bado ana uwezo mkubwa, hata huo mti waliopumzika ana uwezo wa kuukausha. Aliongea maneno hayo huku akiupiga-piga mti huo. Kabla hajamaliza sentensi yake ya kuwa anaweza kukausha mti, mti ule ukakauka pale pale na majani makavu yakaanza kudondoka. Ni hatari hii. Askari wa Kijerumani waliogopa sana tukio hilo. Walipofika Tabora mjini, Mwanamalundi na wale watemi wawili waliunganishwa na watu wengine wenye makosa ya uhaini na uhujumu uchumi na kisha kupelekwa kisiwa cha Mafia kutumikia kifungo cha miaka 3. Akiwa gerezani, Mwanamalundi aliwekwa chumba kimoja na Mtemi Makongoro Igana. Mtemi Makongoro akamuuliza Mwanamalundi, hivi una namna ya kujiokoa mahala hapa? Mwanamalundi akamjibu kuwa kwa wakati huu hangeweza kujiokoa, ila kuna miujiza ya shoka na maziwa amemwachia mama yake nyumbani. Mtemi akamuuliza, una miujiza Mingine yoyote. Mwanamalundi akamwambia Mtemi Makongoro kuwa yeye Mwanamalundi anaweza kupanda viazi na mihogo na ikavunwa ndani ya dakika kadhaa tu. Ni hatari hii, na ikawa tayari kabisa kwa chakula. Wakiwa kisiwani hapo, wakakubaliana kwenda ng'ambo ya kisiwa bara, kisha wakachukua mbegu za viazi na mihogo ili washuhudie miujiza hiyo ya kupanda na kuvuna ndani ya dakika kadhaa tu. Kwa kuwa nyakati hizo wafungwa wa visiwani walikuwa wakiachwa huru sababu hawataweza kutoroka, Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walienda mpaka baharini ndani ya kisiwa hicho. Makongoro akiwa ameshika jiwe na Mwanamalundi akiwa ameshika fimbo. Makongoro aliporusha jiwe umbali mrefu baharini, Mwanamalundi aliyapiga maji kwa fimbo na kisha maji yale yakajitenga na kuacha njia mpaka pale lilipotua jiwe. Walifanya hivyo mpaka walivyofika bara mainland, wakatafuta mbegu za miogo na viazi na kuoneshana miujiza. Hatari hii. Kila walipokuwa wakitoroka gerezani waliacha vivuli vyao vilivyoonekana kama watu halisi. Kuna nyakati Mwanamalundi na Mtemi Makongoro walionekana wakiwa Mwanza au Shinyanga na gerezani pia. Muda huo huo, jambo hilo liliwashangaza sana Wajerumani. Hatari hii. Walipomaliza kifungo chao walirudishwa nyumbani kwao kwa ndege. Jamii ya Mwanamalundi ilipoona ndugu yao amerudishwa kwa ndege, wakaamua kumpa jina jipya Ngwenhwandege, wakimaanisha aliyerudishwa na ndege. Mwanamalundi anaaminika kuwa ndiye Msukuma wa kwanza kupanda ndege. Hatari hii. Wakati anarudishwa nyumbani baada ya kumaliza kifungo chake, mama yake alifurahi kwa sababu maziwa hayakuganda kwa miaka 3, jambo ambalo lilionyesha kuwa huko alikokuwa hai, huko aliko alikuwa hai. Maziwa yalibaki katika ubora ule ule kwa miaka 3. Shoka ilianza kuteremka taratibu kwenye ukuta kadri Mwanamalundi alivyokuwa akikaribia kufika nyumbani. Alivyofika tu, shoka ilikuwa tayari imefika ardhini, kuashiria kuwa muda wowote Mwanamalundi atafika hapo. Na ndiyo ilivyokuwa. Aliporudi mtaani, Mwanamalundi hakuacha asili yake, aliendelea kucheza ngoma maeneo mbalimbali. Mtemi Masanja ambaye ndiye aliyesababisha Mwanamalundi kunusurika kunyongwa na hatimaye kufungwa, aliamua kumfukuza Mwanamalundi katika himaya yake ya utawala wake. Mwanamalundi akaamua kuhamia kijiji kiitwacho Seke kwa Mtemi Mahizi, ambako akaendelea kucheza ngoma na kufanya miujiza yake. Akiwa Seke, wilaya ya Kishapu, mkoani Shinyanga, Mwanamalundi alifanya muujiza uliomwongezea heshima kijijini pale. Wanakijiji wa Seke waliibiwa ng'ombe wengi sana na Wamasai kutoka Tabora. Wanakijiji wakataka kwenda kufuatilia ng'ombe hao usiku huo huo, jambo ambalo Mwanamalundi alikataa. Mwanamalundi aliwahakikishia kuwa wanakijiji ng'ombe zao hao wapo salama na watarudishwa salama tu kesho asubuhi na sio usiku huo. Wanakijiji walikubali kutokana na kumwamini sana Mwanamalundi. Usiku wa siku hiyo, Mwanamalundi akatuma nguvu zake zilizowazingira Wamasai na kisha wakafanya wasinzie na mifugo hiyo. Hata walipofuatwa asubuhi walikutwa wamelala fofofo. Hatari hii. Wanakijiji wakawaua Wamasai hao na kisha wakarudi na mifugo yao. Mwanamalundi akapewa jina lingine ugenini na kuitwa Kishosha Mang'ombe Ngaseke, wakimaanisha aliyerudisha ng'ombe za Seke. Kuna kipindi Mwanamalundi alivamia pori la mtemi wa Ng'ung'u aitwaye Chalia ili achimbe mizizi fulani ya dawa. Mtemi Chalia alipata machale kuwa kuna mtu mvamizi katika mapori yake anachimba Ya dawa. Mtemi akaondoka na kuelekea kule ambako machale yalimuelekeza. Ni kweli akamkuta Mwanamalundi akichimba mizizi ya dawa fulani hivi. Mtemi akamuuliza Mwanamalundi, ni kwa nini umeingia katika utemi wangu bila kunijulisha? Mwanamalundi akamjibu, wewe ni mtemi wa watu wote, ila mimi ndiye mtemi wa miti yote. Jibu hilo lilimkwaza Mtemi Chalia ambaye aliamua kurudi kwenye himaya yake kwa ghadhab na kuamuru askari wake wamkamate Mwanamalundi ili aadhibiwe. Hatari hii. Ngoja tuone. Askari wakiwa wameambatana na Mtemi Chalia walipofika porini eneo alilokuwepo Mwanamalundi hawakumkuta. Badala yake walikuta simba wengi wakiwa wamelala eneo hilo. Hatari hii. Ilibidi watimue mbio kujiokoa wenyewe dhidi ya simba hao walioanza kuwafukuza. Walipofika kwenye himaya ya Mtemi wakiwa salama, walimkuta Mwanamalundi amemaliza kula chakula chao na anaondoka. Ilibidi Mtemi amwache tu Mwanamalundi aondoke bila kumbugudhi kwa lolote. Hatari hii. Mwanamalundi alifariki mwaka 1936 kwa maradhi ya kawaida na kuzikwa Ididi Jihu huko kijiji cha Sege, wilaya ya Kishapu, mkoa wa Shinyanga, akiwa na umri wa miaka 44. Bado kijana tu huyu. Tukio la kifo chake liliitwa Hangwitulo Gwashigela, wakiwa na maana ya kwamba vita ya kuwakimbiza Wamasai. Hii ni kwa sababu wakati Mwanamalundi anakata roho kulitokea kishindo kikubwa kama tetemeko la ardhi. Watu wengi walikimbia hovyo hovyo kwa hofu kuwa labda Wamasai wamevamia eneo lao ili kuwaua. Baada ya kishindo hicho, giza likaingia ghafla, giza ambalo hata kuku wakaanza kurudi nyumbani, fisi wakaanza kutembea mitaani wakidhani ni usiku. Hatari hii. Hata baada ya mazishi yake, kaburi lake lilifuka moshi mwingi sana uliopanda mpaka juu mawinguni na kutengeneza giza la muda mfupi. Hatari hii. Mwanamalundi anakumbukwa pia kwa kuweza kutembea hewani bila kukanyaga ardhini, kujibadili na kuwa kiumbe tofauti kama mnyama, ndege, majani, mti au jiwe, na uwezo wake wa kutembea juu ya maji au kuwa ndani ya maji kwa muda mrefu. Mwanamalundi ni mmoja tu wa watu mashuhuri katika tawala za Kisukuma. Kuna watu mashuhuri kabla yake kama akina Ndinwa, Italange na Sita. Hawa wote walikuwa ni watu wa miujiza kama alivyokuwa Mwanamalundi. Na kufikia hapo, Best TV hatuna la ziada, tunaweka nukta. Langu jina ni Mbwile Musa.